Dawi mardhakum bisadaqa, kuwatibia wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka.
Mm. Naam.
Sasa ina maana huyu mgonjwa, unapokuwa na wagonjwa au unapokuwa na haja, kwa sadaka hii inakuwa ni sababu ya wale wao kupata nafuu na kupata tiba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaponya.
Naam.
Kwa hiyo moja kwa moja kama hii inakwenda kule, athari inaenda kwa mtu mwingine unayemtolea. Je, wewe? La shaka ni ulinzi kwako wewe. Kwa hiyo sadaka ina nafasi kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kauli hii na wakati huu changia.
Mm.
Sasa angalia sadaka hii pia inaenda wapi? Sasa hicho ndio cha kuangalia zaidi.
Mhm. Naam.
Je, hii sadaka hii inakwenda kumnufaisha mtu? Kwa sababu kuna sadaka au kuna amali ambaye amali inabaki kwenye nafsi yako, na kuna amali ambaye yataadda, yatajawaz ila rajuli, kuna nyingine inaenda inaenda inaenda.
Naam.
Sasa hii ukiangalia haiendi tu kwa mtu, bali inatoka hapa, wewe unaitoa kwanza, wewe tayari ni ulinzi wako, inakwenda kumzindua mtu aliyekuwa ameghafilika kabisa.
Mm. Mm. Sahihi.
Anakwenda mtu anakaa anayasikiliza maneno ya Allah, alafu pale pale Allah anatia taufiki. Sheikh Hassan, juzi juzi nilikuwa kule makaburini nazika kabla ya Ramadhani.
Allahu Akbar.
Naomba niseme hii lakini kwa ajili ya lillahi, wala sio kujionyesha, kwa ajili ya mnasaba huu.
Naam.
Nikakutana na kijana mmoja makaburini katika sehemu ya Mahanu katika mwezi wa Shaaban.
Mm.
Asema siku moja nilizungumza mada mbili, dalili na alama za kupata mwisho mwema, alafu nikazungumza moja picha chafu. Kijana huyu anasema alikuwa siku moja anapita kaanza kuisikiliza hiyo. Aliposikiliza baadaye mwenzake mndana simu narusha, anasema alikwenda akaisikiliza. Basi anasema siku ya pili akaenda akasilimu.
Masha Allah, Allahu akbar,
Allahu Akbar.
Na yupo sha.
Masha Allah.
Sasa hebu fikiria, yani huyu ni mtu huyu ye ni wangapi?
Mmoja.
Kwa hiyo hii kazi, sadaka hii mpaka kufika pale, kwa sababu hii kamera haingekuja pale kama sio sadaka yako.
Mm, sahihi. Naam.
Ina maana sadaka yako ndio inaisukuma hiki chombo kitoke.
Sahihi.
Kikitoka ndio kinanasa, ndio kinapeleka.
Mm.
Sasa fikiria yule kijana leo, walilahi alhamdu, yuko katika nuru, nuru ala nuri, na yeye si ajabu atavuta wangapi nyuma. Hiyo minahia. Sehemu ya pili hii, kuna mtu ambaye anafanya maasia, anakwenda anakutana, anaacha, anamwambia na mwingine, anamwambia na mwingine, unakuta hiki kitu kinakwenda mbali sana.
Mm. Sahihi.
Kwa hiyo sisi tukisema hii kauli ya sadaka yako ulinzi wako, hakika ndani yake pana malipo makubwa sana.
Mm.
Wewe usikione kile unachokitoa ni kidogo, hapana. Katika hicho unachokitoa ndio hichi ambacho leo umma unafaidika, ndicho hicho ambacho leo watu wangapi wamekuja kwenye sunna, watu wangapi.
Naam.
Kama ni hivi visa, mtu anakupigia anakuambia mimi umenizindua, tumetuzindua moja mbili tatu. Wallahi nasema watu wasichukulie kwamba ni mzaa, wasichukulie ni mzaa, wachukulie kwamba hii ni juhudi na juhudi hii inatakiwa kusukumwa na mtu atakwenda kukutana nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.